Kwa maisha ya watu walio upande wa pili ya mto yataendelea bila shaka yoyote. Kwa hiyo tunachofanya hapa, maana kuna neno njia mchepusho, naweza kaita tafsiri sizo, tunaziba handaki, wanaita diversion, ambalo litawezesha mto Rufiji urudi kwenye njia yake ya asili. Mheshimiwa, lile handaki kama alivyosema mkurugenzi wa TANESCO ni refu, ni kubwa, lina mita 19 na geti utakalofunga leo lina jumla ya tani 368. Kwa hiyo ni geti zito, maana yake ni na patazibwa kwa simenti mahususi, maana yake ni kwamba ndio imekwisha hiyo, hakutakuwa na mto kwenye handaki. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais utabonyeza kitufe pale, na sisi hapa wote, kwa sababu kule ni chini hatuwezi kwenda, tumeweka kamera, tutaona geti linavyoshuka na kufunga rasmi. Na baada ya hapo itachukua muda kama dakika 30 maji kuanza kuonekana, na hapo utakuwa unahutubia. Utakapomaliza kuhutubia, tutayaona sasa yameanza kujaa, lakini yameanza kutokea upande wa pili, kuashiria kwamba tukio hili limekamilika. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais, naomba nikukaribishe kwenye jukwaa kwa ajili ya tukio hilo. Nawashukuru sana.
Naomba na sisi wengine wote tusimame. Hili ni tukio ambalo limetuweka hapa. Ni tukio kubwa kama alivyosema Mheshimiwa Waziri, tunashuhudia sasa lile geti la andaki ambalo lilichimbwa kwa ajili ya kupeleka maji likifungwa rasmi, ikiashiria sasa kuruhusu maji kuanza kujaa kwenye bwawa hili la Julius Nyerere. Na basi tulishangilie itakapofika wakati huo. Tukio hilo sasa linafanyika, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, kama tunavyoona tukio la kihistoria hilo sasa, dakika yoyote tutalishuhudia likizinduliwa na Mheshimiwa Rais wetu. Wageni waalikwa, mabibi na mabwana, ni rasmi sasa. Makofi na vigelegele, makofi mengi na vigelegele. Mageti hayo sasa yanaanza kushuka. Tunashukuru sana, safi sana. Asante sana Mheshimiwa Rais kwa tukio hili la kihistoria. Kama mnavyoona mageti yanashuka taratibu kabisa. Ndio hilo sasa mnayoyaona kwa ndani hapo. Hayo maji yatazuiliwa rasmi kuanza kuja upande huu na kulijaza bwawa hili. Kama mlivyosikia wakati wa tuzo, tunafunga ili kuruhusu maji yaanze kuja kwenye mkondo wake, na tulifanya hivyo ili tuta kuu liweze kujengwa. Kwa hiyo hilo ni tukio la kihistoria. Watanzania leo tuko kwenye historia, na wote tulioshiriki tumeandika historia ya kushuhudia, lakini pia kuwepo eneo hili, kwa sababu miezi michache ijayo hili eneo halitakuwepo tena, itakuwa ni historia kama vile tatizo la umeme nchini litakavyokuwa historia.
Tujivunie hatua hii kubwa ya kuanza uwekezaji
Tuendelee na wimbo maalumu wakati mageti hayo yanashuka, tafadhali.
bwawa lako, bwawa langu,
Mageti yanazidi kushuka, mageti yanazidi kushuka,
bwawa letu wa Tanzania.
Kima cha maji sasa hivi ni 74.98 juu ya usawa wa bahari.
Tujivunie hatua hii kubwa ya kuanza uwekezaji
Itawapa mrejesho.
umeme wa uhakika, ustawi wa nchi yetu. Nchi inasonga, inasonga mbele, kutoka kwenye changamoto ya
Nchi inasonga mbele.
mageti yanafunga sasa.
upungufu wa umeme.
Mageti yanakaribia kufika chini.
Saya imepiga hatua, nchi yangu inaenda viwango vingine, najivunia
Ongeza makofi na vigelegele vya kutosha.
Makofi mengi.
bodi inatuvukisha kwingine, wanne kwa ukubwa barani Afrika, wenye uwezo umegawa 2115.
Tukio la kihistoria hilo, tunajivunia. Twende kazi.
Twende sasa.
Afrika iko mioyoni mwetu Nyerere,
Bwawa langu, bwawa lako,
tutaijenga kwa mikono yetu wenyewe.
Bwawa letu.
Nyerere, Afrika iko mioyoni mwetu Nyerere,
Unaweza ukaimba pamoja wimbo huo.
tutaijenga kwa mikono yetu wenyewe.
Afrika tutaijenga.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam chenye ithibati na usajili wa NACTVET namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia wanafunzi wote waliomaliza kidato cha 4 mwaka huu kuwa ofa maalumu ya kozi fupi za kompyuta itaanza kutolewa kuanzia tarehe 13 Disemba 2022 kwa awamu ya kwanza na tarehe 17 Januari 2023 kwa awamu ya pili. Kozi zitakazotolewa ni computer application, computer maintenance and repair, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Pia anapenda kuwafahamisha kuwa mhula mpya wa vocational course utaanza Januari 2023 katika kozi za ICT, business, front office pamoja na hoteli management. Karibu ujifunze kwa njia ya vitendo kwa kutumia vifaa vya kisasa kabisa. Kwa maelezo zaidi unaweza kupiga